Jinsi mchakato mzima ulivyokwenda, kwa sababu utaratibu zamani ulikuwa ni majina matatu, lakini kwa jinsi gani mambo yamebadilika na mchakato ulikuwa ni wa haki, ikabidi mpaka mwenyekiti aitishe bwana mkutano wa dharura ili kubadilisha baadhi ya vitu, majina yasiwe matatu yarudi zaidi ya matatu. Mfano kama Temeke kumerudi majina 8. Katika hayo 8 mimi sijabahatika kuwepo, lakini nimefurahi kwa sababu watu ambao wamepitisha majina, ambao wamechagua hao watu 8 mpaka kupitisha mchakato wa watu 8 kupatikana, nimeona kabisa umejitosheleza, na mimi naunga mkono CCM Taifa kwamba watu 8 ambao wamerudishwa hapa kwetu Temeke wako sawa na ni haki kabisa mimi kutolewa. Yaani ni mgombea wa kwanza ambao nimetia nia. Majina yalivyotoka, nilivyoona jina langu halipo, kwanza nikashukuru, nikasema asante Mungu sipo. Kwa hiyo nimeita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuzungumza hili kwamba mimi nawaunga mkono hao ambao wamepitishwa watu 8, ambao katika miongoni mwa hao watu 8 nikituliza akili yangu vizuri sasa hii inawahusu ndugu wajumbe, namuona bwana mmoja anaitwa Fadhili Mohamed Famonga. Huyu Famonga hapa Temeke jina lake limerudi kama mtego, tumetegwa na Mungu. Kwa sababu kwa mimi ninavyomjua Famonga, jinsi ambavyo amekihudumia chama chetu cha Mapinduzi CCM, kwa watu ambao wamerudi hawa 8, ndugu wajumbe, Famonga naona anatutosheleza sana wajumbe, kwa sababu hapa tunazungumza na wajumbe wa CCM. Jamani, huyu mtu ni msomi, ana masters, ni engineer, yani ananyumbulika kila sehemu. Unajua ukizungumzia mtu msomi.
Na mimi nikuongezee tu hapo, mimi kwa majina naitwa Hakim Ramadhani Almasi almaarufu Almando Pereira Mnyama C19.
Jitambulishe kidogo.
Nimeshawishika kukuchangia hapo kwenye uwepo wa urejewaji wa jina la Fadhili Famonga kwa sababu kwanza yeye ni mwanatemeke kweli ukilinganisha na wale wengine wote. Lakini pili, Fadhili Famonga yeye alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM wilaya ya Temeke. Alifanikiwa kuitengeneza jumuiya ile kuwa yenye mahusiano yenye tija, lakini pili, aliipa nguvu jumuiya kwa kuwafanya wanajumuiya wa Chama cha Mapinduzi kujua thamani ya uongozi, lakini pia kupata mantiki ya nini cha kufanya unapokuwa kiongozi wa jumuiya ya Umoja wa Vijana kuelekea kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo nimeshawishika kuchangia hayo machache ambayo nayafahamu, lakini vile vile Fadhili Famonga nadhani ndugu yangu hapa atachangia.
Usielezee sana.
Mimi bado sijamaliza vizuri. Kwa hiyo pia ni watoe hofu baadhi ya waandishi wa habari. Nadhani juzi kulikuwa kuna klipu ambayo inaenea katika mitandao ya kijamii ambayo nilifanya mimi katika upande wa fani yangu ambayo ilikuwa inazungumzia laki tano yangu. Kwa hiyo watu wengi wameitafsiri tofauti, bila kusahau kwamba mimi ni comedian. Ndio maana leo nimekuja nimesema sijaumia. Yani katika uhalisia ni kwamba ile ni clip ambayo nimefanya katika hali ya kusimama katika fani yangu kuburudisha watu ya ucheshi kama mtengeneza maudhui, lakini sio kwamba labda imechukuliwa katika userious watu wakasahau kwamba mimi ni comedian, kwamba ile clip nilifanya katika majukumu yangu. Mbona nifinya?
Nini sasa? Tulia sasa.
Yeah.
Bwana, mimi naitwa Ngoma Nago, Bendera Chuma, Mlingoti Chuma. Jina langu la kutafutia ugali ndio hilo, lakini jina langu rasmi naitwa Hamilton William. Mimi nimzungumzie Fadhili Famonga kwa sababu yeye ni mtu ambaye wakati naanza sanaa yangu alishaanza kuiona sanaa yangu way back huko, wakati tunaendelea kwenye masuala yetu ya kujitafuta. Mtoto wa Temeke, ukizungumzia Temeke unamzungumzia Fadhili Famonga kwa sababu vijana wengi wana historia na Fadhili Famonga. Na nakumbuka kabla sijakutana na Mkojani, mtu ambaye nilikutana naye mara ya kwanza ni Fadhili. Kwa hiyo Fadhili, mimi naamini wana Temeke, huyu kweli ameletwa na Mungu na ana kusudio kwa nini yuko hapa.
Lakini pia tumesimama hapa kama vijana kutoka Temeke, pia tumhakikishie mama Temeke alete makontena ya kura.
Kota, tunajaza.
Yaani mama, huku Temeke sisi tutajaza makontena yako ya kura, tutajaza.
Tunajaza. Tunajaza. Oktoba tunatiki.
Tunatiki. Yaani katika sehemu ambazo mama utavuna kura zako kupitia chama chetu cha Mapinduzi CCM ni Temeke.
Ni Temeke. Temeke.
Yaani Temeke mama, tumejipanga vizuri, tupo hapa na leo tumekuja kuzindua kundi jipya.
Hata Makongo.
Kijana wangu kutoka Makongo. Sasa umekuja hapa jielezee.
Sasa taratibu elezeni sasa msikatanoma.
Bwana, mimi naitwa Shafii Juma Hamza almaarufu kama Shafii Brand. Mimi mnanifahamu ni diwani wa Makongo. Kwa nini niko Temeke?
Diwani. Diwani kakupitisha, yani sijaelewa.
Diwani.
Sasa ona, yani mnapotaka na ndio
Au usinionyeshe kidole hapa, tuko kwenye place.
Yaani diwani wa aje?
maana tunaongelea.
Tuongee taratibu.
Diwani mambo ya serious ya kitaifa.
Kwani hamna ulinzi hapa?
Diwani Diwani wa vipi yani sijaelewa.
Wewe jua ni diwani.
Tufanye diwani.
Kwa nini niko Temeke? Niko Temeke kutokana na familia yangu. Ukiachana na Faza Mkojani hapa, lakini pia naomba nimzungumzie kwa sababu huyu si amekatwa. Tuachane na aliyekatwa.
Sawa.
Tuachane na aliyekatwa, lakini tumzungumzie Bwana Famonga. Mimi kipindi hicho nakumbuka mwanzoni kabisa kwenye harakati za kujitafuta, Bwana Famonga amekuwa ni mtu ambaye ni mdau wa sanaa muda mrefu, haswa kwenye comedy, na amekuwa akisapoti vijana wengi sana wa comedy kujitoa katika sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Yaani alikuwa ni mtu mama, ni kama anko anasema mjomba ni mama. Siwezi kusema yote, lakini napenda niwasihi wajumbe waweze kumsupport kwa sababu jina lake limepita, na kama alivyoelezea bwana mkubwa pale, nadhani sifa zake zinajieleza, sio namna tena ya kuzungumzia, zinajieleza. Lakini pia kuelezea kuhusiana na kundi jipya, si ndio Faza?
Tambulisha.
Tuna kundi jipya ambalo linaitwa Mama na Wanae. Hiyo ni kwa ajili ya Oktoba. Tuna tike, sisi ni vijana
Tunatiki. Sisi ni watoto wa mama
Wa
wa mama
na
mama na
kabisa.
wanao.
mama na wanae. Lakini pia huyu Famonga hajaishia kwenye comedy peke yake.
Yeah. Yeah.
Famonga, kama wewe ni mkazi wa Temeke, unajihusisha na masuala ya michezo, ni kijana ambaye amesapoti vijana wengi kuwapeleka ligi kuu.
Sawa.
Kuna kina ya Mbegu, kuna wengine wengi sana ambao kupitia yeye amewashika mkono kuwapeleka ligi kuu. Kupitia yeye kuna watu wako championship, kupitia yeye katika upande wa michezo.
Hadi upande wa ngumi
Hadi upande wa michezo Famonga ndo mwanzilishi wa kwanza wa studio ambayo inaitwa Cheddars Record. Kipindi hicho yeye ndo alikuwa kama msimamizi wa Cheddars Record. Tunajua Cheddars Record ukizungumzia unazungumzia watu kama kina Abidadi na wengine wengi, wasanii wengi wamepitia hapo. Kwa hiyo sio kwa wasanii tu, pia hadi katika watu wa kawaida ni kijana ambaye anatumika. Ndugu zangu wajumbe, sisi tunasema kama kundi jipya ambalo linaitwa Mama na
Yeah. Mama na wanae
mama na wanawe
Wanae, kwa hii Temeke, ndugu wajumbe, huu ni mtego kutoka kwa Mungu.
kabisa.
Katika watu 8 sisi Mama na Wanae tunasema wajumbe wenzetu tusimame na Famonga, kwa sababu ni kijana ambaye ni wa kwetu Temeke na madhubuti na madhubuti.
Na Famonga. Sawa sawa.
Lakini yote kwa yote, Oktoba tunatiki na tunamhakikishia mama kwamba sisi watu wa Temeke kula zetu mama tuletee makontena, yani tunajaza, hazibebeki kawaida.
tunajaza. Tunajaza.
Jamani,
Tunajaza. Tunajaza.
Hai, niko sawa. Kuna mtu ana swali? Sasa turudi hapo sasa.
Tunarudi kwa upande wako Mkojani, tumeona jinsi ambavyo ulikuwa umewaalika na kuwaita waandishi wa habari waweze kufika hapa, lakini kwenye bango lako uliandika ila wajumbe, watu wakawa na wasiwasi, nini kimekutokea kwenye swala zima la wewe kutia nia na baada ya kurudi jina lako alikurudi?
Alafu sasa ndio maana pale mwanzo nilisema kabisa mimi ni mtengeneza content kwa sababu mchakato umeanza sio wa wajumbe. Wajumbe wanaanza kufanya shughuli yao baada ya haya majina ambayo yamerudi haya majina 8, lakini mimi ni huko kwenye kamati kuu kabisa. Kwa hiyo kamati kuu sio wajumbe. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kuchangamsha, lakini mimi wajumbe sina noma nao. Wajumbe wala hamuhusiki katika ugomvi wa mimi na nyinyi. Nasema tu ni kamati kuu ambao wamekaa, wamenitazama vizuri, wametutazama wagombea wote. Ndio maana nikasema ambao wameletwa wanastahili, kwa sababu mchakato ulikuwa ni wa haki na uko wazi. Ndio maana kauli mbiu yangu mimi kama ambaye mtiania nimesema sijaumia wala nini.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pamoja na kuchukua fomu ya kuomba ridhaa kwenye chama chako cha Mapinduzi kuweza kupata nafasi ya kuja kugombea kuwa mbunge wa jimbo la Temeke, lakini ulikuwa hujajipanga kwa maana haukuwa tayari kwa msimu huu. Kuna ukweli kiasi gani?
Hakuna ukweli huo. Mimi nilikuwa nimejipanga kwa sababu swala la kutia nia kupitia chama chetu cha Mapinduzi, vigezo viko wazi kwa mtu yeyote ambaye ameona vigezo anavyo, anaruhusiwa kwenda kutia nia na kuweza kuingia katika mchakato. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona vigezo ambavyo vimewekwa viko tayari na ninavyo na ninaviweza. Kwa hiyo sikukurupuka.
Ndio maana tunaitwa watia nia ya kugombea ubunge, ni kutia nia. Si umenielewa bwana? Kwa hiyo kutia nia ukatazwi mtu yote, ukiona hiki kitu naweza nikakinuia kwamba ninakiweza.
Sawa sawa. Hongera kwa nia hiyo, ambaye tulikutarajia kwa mbunge mtarajiwa wa Temeke, lakini Mungu si mwema kwa upande huo. Leo namsupport mwenzako. Tutakuwa sahihi tukisema Mkojani sasa hivi anamsupport Mheshimiwa Fadhili hapo Famonga kwamba wewe hujapita, yeye kapita, basi sasa hivi uhamishie nguvu zake kwako.
Ni sawa, kwa sababu tumeambiwa ukikatwa usiwekwe makando kando.
Mtego
Yaani wewe ukikatwa support, kwa sababu wote wako ndani ya chama katika wale nane ambao wameletwa. Kwa hiyo mimi binafsi nimesema na wenzangu huyu, sisi wajumbe wa Temeke anatufaa. Kwa hiyo si dhambi.
Na usiposupport utaonekana mtu unalomba kwa sababu ya chama chetu.
Yani mimi nimekatwa lakini bado na support wale wenzangu ambao majina yao yamerudi. Kikubwa ni chama chetu kiende mbele.
Yeah.
Sawa sawa.
Okay.
Ongea na wenzako ambao hamkupita pia, wasanii wenzako akina Mwijaku wao na watu wengine, hebu waambie neno, kwa sababu inaonekana kama kidogo wewe ni wewe peke yako wa kwanza umeonyesha huna chuki na wamemsupport mwenzako ambaye amepita. Wenzako kidogo inaonekana kuna namna kama wamekechi.
Usikechi ndugu zangu wasanii wenzangu sasa. Yani kama umepanguswa usikechi, kwa sababu we pangusika, si umeelewa bwana?
pangusika
Swala ni chama chetu.
Kwanza kechi manake unajua nini?
Kukasirika. Si Kiingereza hicho.
Mheshimiwa mbunge iko vizuri. Sawa.
Kwa useme Kiswahili si umepanguswa?
Umepanguswa.
Yani si kitemeke temeke umepanguswa.
Umetoka, wewe umetolewa.
Wewe umepanguswa wewe, KO umepigwa, tulia.
KO
Au sio bwana?
Angalia nani anayefaa, unga mkono.
Wewe tulia, angalia nani anawafaa, tafuta, nenda naye. Yaani wewe sio kwamba umepanguswa tu za kelele tena unataka kujitoa kwenye chama. Hiyo sio sawa. Wewe umepanguswa, tulia, yameletwa majina, tafuta mtu wako, nenda naye kwa wajumbe, safi. Na hata hilo jina ambalo litakalo baki moja likibaki tunaenda naye. Yaani Temeke si wako nane, akibaki mmoja pia tunaenda naye sisi.
Huyo huyo
Huyo huyo.
Wakati unaenda kuchukua fomu ya kuomba ridhaa kwenye Chama chako cha Mapinduzi, ulikuja kibabe sana, uko peke yako, mabegi mengi, ulikuwa na watu pembeni, lakini leo baada ya kukatwa unaonekana kama kuna machawa pembeni yako.
kwenye place.
Hata ulipokuwa unaingia ukasema siwezi kuanza place mpaka aje chawa wangu Nagwa,
Kwanza
Hapana, natengua kauli, sio machawa.
chawa wangu Shafii.
tengua kauli.
Sisi sio machawa bwana.
Au sio machawa.
Sisi
Mara ya kwanza mheshimiwa, kabla hawajafika ilikuwaje?
Si unasema nasubiria wasanii wenzangu.
kwani ulisema kuna machawa hapa?
Huyu si mgombanishi huyu.
Kwa hiyo ni machawa au
Mchonganishi
Ni wasanii wenzangu ambao tunaunda kundi jipya linaitwa
wasanii wenzako?
Mama na wanaye.
mama na wanaye,
Mama na Wanae. Kwa hiyo nilisema siwezi kuongea peke yangu kwa sababu leo pia tuna present taifa kwamba sisi ni mama na wanae.
Na wanawe.
Sasa mama na wanae niko peke yangu, singekuwa mama na mwanae.
Nia na madhumuni ya kundi hili ambalo sasa limeundwa la mama na wanae linalenga nini haswa?
Ni kusupport mama, ni kumsupport mama harakati za maliza wewe, maliza mwenyekiti wa mama na wanae.
kusapoti harakati za mama, kuhamasisha vijana, ni kusapoti harakati za mama, lakini pia kuhamasisha vijana waweze kujiunga Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuwe wema kwenye harakati ya Oktoba, tuwe tunatiki, yani sio swala la kuuliza tena, si ndio bwana Nagwa?
Oktoba tutiki. Tunatiki. Ya, mimi niseme tu kuhusu swala hilo la mama na wanaye. Unajua lazima mtoto anapokuwa lazima awe na mama yake. Hakuna mtoto anayezaliwa bila mama. Kwa hiyo sisi kwenye harakati zetu za kumsupport mama tumejitoa kama sisi ni watoto wa mama.
Kabisa.
Kuna watoto wengi najua, lakini sisi tumejitoa kama ni watu ambao tunamsupport mama kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba yule Nagwa kweli akikuletea noma na alikuwa kinoma noma.